Shughuli hiyo itakuwa ikiendelea hapo kesho. Mgombea wa kiti cha urais kwa tiketi ya chama cha muungano wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga pamoja na kinara wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka walikita kambi hii leo katika kaunti ya Machakos kuendeleza kampeni yao ya kutafuta kura kuelekea katika uchaguzi mkuu ujao. Raila alitumia fursa hiyo kusifia ushirikiano uliopo baina yake na Kalonzo na kuahidi kutekeleza miradi ya maendeleo kwa wakazi sehemu ya Ukambani. Mwanahabari Emmanuel To amekuwa Machakos na kurejea na taarifa ifuatayo.
Kwa mara ya kwanza tangu kurejea tena kwa kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka kwenye kambi ya Azimio la Umoja One Kenya, mgombea urais kwa tikiti ya chama hicho Raila Odinga alirejea tena katika kaunti ya Machakos akiandamana na Kalonzo Musyoka kusaka kura. Raila akianza kwa kushabikia ushirikiano wake na Kalonzo ambao ameahidi utaleta mageuzi na maendeleo makubwa katika eneo zima la Ukambani.
Nyinyi mmekaa na sisi kila mara tukiwa na Kalonzo. Mwaka 2013 mlitupiga sisi hapa kura kwa fujo sana, sio? 2017 mkapiga kura tena kwa fujo sana. Na walipoleta ile ya marudio, tukasema watu wetu wakae nyumbani, mlikaa nyumbani.
Mimi singeweza kufanya makosa kwa kwenda kwa watu ambao najua ni wezi na watamaliza nchi. Mimi na Raila tumetoka mbali 2013, 2017, na safari hii nikasema kaitukulumaniota, tukamweka dada yetu Martha Karua awe deputy president wa Raila.
Kalonzo akiwafokea waliodai amepata nafasi nono na kuwasahau wenzake katika mkataba wa makubaliano kati yake na Raila.
Kalonzo ananyamaza, wanamuingilia, wanasema amepatiwa mawaziri 4, amepatiwa 20% serikali.
Tarehe 9 mwezi wa 8 tutavuka pamoja, Raila, Kalonzo, Martha Karua, tukivuka tukaelekea Ngalwili.
Wakati huo huo, viongozi wa Ukambani walimtaka Raila kutatua swala sugu la ukosefu wa maji katika eneo hilo.
Lakini uongee juu ya maji. Ukambani ni water, number one ni water.
Kitu cha kwanza ni mradi wa Yatta Dam uweze kufufuliwa.
Tunajenga mabwawa hapa, mabwawa ya kuvuna maji ya mvua. Sasa inanyesha kwa fujo, tunavuna hiyo maji.
Wanakenya Kwanza wakikashifiwa vikali kwa matamshi yao yalionekana kuwadhalilisha polisi.
Jana amesema ati ya kwamba polisi wanafanana na Women's Guild. Si mumesikia? Mimi ni mtu wa PCEA na najua wamama wetu wana heshima, wanavaa vitambaa za bluu, na hiyo ndio jeshi la mama kanisani.
Kwani blue ni nguo mbaya? Si hata nguo zetu hii ni blue.
Kwa sababu wakishinda, hiyo ndio tenda ya kwanza ya uniform wanataka wafanye yeye na Ruto. Mimi najua.
Hii ndoa ya Raila na Karua inatengeneza kitu inaitwa rarua. Kwa hivyo ukiona umaskini, rarua. Ukiona ufisadi.
Hapo awali msafara wa Azimio ulianzia shughuli yake katika eneo la Masinga, Yatta, Mwala na hatimaye Mavoko. Baada ya kukamilisha mkutano wake hapa katika kaunti ya Machakos, sasa mpeperushaji wa bendera ya Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga atakuwa anaelekea katika kaunti ya Kisii kwa ziara kama hii. Emmanuel To, KTN News, Matuu, kaunti ya Machakos.
Na naibu wa rais William Ruto, Musalia Mudavadi na Moses Wetangula wamewaongoza.